Guys, leo bwana nataka niwafanyie video ndogo ya vlog ya hapa tunaitwa Laundromat Fort Stewart. Hizi ni mashine za kuoshea nguo, lakini unajua kitu kimoja, wanajeshi ambao tunakaa ndani ya nyumba za jeshi, ndani ya jeshi hatuna nini? Hatuna laundry machines, hatuna mashine za kufulia nguo. Kwa hiyo sasa tunachokifanya, wametuwekea store, wametengeneza kama store ambayo ukija hapo unalipia. I don't know how much so far, inabidi hapo nijue shilingi ngapi utalipia, nitaangalia wanalipa shilingi ngapi, alafu unafua nguo zako. Kwa hiyo kama unakaa kwenye barracks, barracks za wanajeshi ambao hawapo kwenye ndoa, ndo wanawekwa kwenye barracks. Ukiwa umeoa au umeolewa, ukifika base yoyote ya jeshi Marekani, unapewa nyumba kama unataka kukaa ndani ya nyumba za jeshi. Kama hutaki, unaenda sasa kukaa nje ya kambi, lakini unakuwa unapewa kitu kinachoitwa BAH. Hiyo ni pesa ambayo mwanajeshi ambaye yupo ndani ya ndoa au mwanajeshi ambaye yupo katika mwanajeshi ambao ni yupo katika rank ya E5 kwenda juu, unapewa pesa inayoitwa BAH ambayo ni pesa ya kukukimu wewe kukaa nje ya base kama hautaki kukaa ndani ya base, ambao utapewa kiasi cha kuweza kukukimu wewe kulipa rent nje ya base. Kama unaweza kubaki kidogo kalipia na bill zako mbili tatu, ili mradi kusaidie. Umeona, utakupa pia na pesa ya kula. Lakini kama umeingia katika jeshi la Marekani hali ya kuwa upo ndani ya ndoa, ushaolewa au ushaoa, maanake straight forward, doesn't matter the rank, utapata hiyo pesa inaitwa BAH. Umeona? Sasa maamuzi yako wewe kuchukua hiyo pesa na kwenda kupanga nje ya military base, nje ya kambi, au ukae ndani ya kambi alafu watakuwa wanakukata kiasi fulani cha hiyo BAH na kilichobakia utakuwa unakichukua mwenyewe. Umeona, ipo hivyo. Kwa maelezo zaidi siku moja nitatoa maelezo ya deep. Watu ambao wanataka maelezo zaidi wanaweza ka comment hapo chini waelezee vizuri kuhusiana na hiyo pesa ya malipo ya BAH. Lakini hizi hapa ndo laundry zetu, na kama nilivyokuambia, ukiwa umeoa au umeolewa ukapata nyumba ndani ya base, sijajua base zingine, lakini hii Fort Stewart ambao nipo hamna mashine za kuoshea nguo. Ukiwa unakaa kwenye barracks ambazo wanajeshi ambao hawajaolewa au hawajaoa wanakaa katika kama vyumba fulani, kama apartment fulani, na kwa tunaita barracks, umeona? Kwa unakuta ni kichumba kidogo kinakaa mwanajeshi mmoja, kila chumba anakaa mwanajeshi mmoja, umeona? Sio nyumba, ni kichumba, yani kama apartments, kama watu mshakaa apartments. Umeona, inakuwa na choo na ndani yake na ina jiko, kijiko chenye kidogo cha kunini, cha kujibana. Okay, so wanakuwa uzuri wake wanapata sehemu za wanakuwa na laundry machines ndani ya barracks, wanakuwa wanaprovidiwa na laundry machine ukitaka kufua nguo zao. Lakini sisi ambao tunakaa ndani ya nyumba za jeshi hatuna laundry machine. Kwa hiyo jeshi kwa kutusaidia hilo, umetokea hii ofisi hapa kwamba ipo masaa 24 ipo wazi, unakuja hapa na nguo zako. Mimi nimekuja na nguo nyingi zimefiti mashine hii na mashine hii, ni nguo nyingi kusema kweli, na nimelipia dola 12. Umeona hapo unalipa. Umeona? Unalipa, unalipa. Na hii hapa ishakuwa tayari, wanaambia na hii itakuwa tayari. Nibadilishe sasa, natoa humo, nitaweka kwenye dryer. I think those are dryer. Guys, good thing hii ni dryer. Ukimaliza kuosha unakuja una dry hapa, lakini the good thing dryer ni less costly compared to na washer. Washer nililipia dola 12, lakini dryer nimelipia dola 2 tu kudry nguo zangu. Na yeah, that's all for today guys. Nasubiri hapa nguo zangu imebakia kama dakika kadhaa, imebakia kama dakika 8. Ndio zangu kajiandae na siku inayofuata which is tomorrow. Umeona? Sasa hivi tuna project tunaifanya hapa. Inanichukua energy yangu sana. Unaona, na sasa ukiwa mgeni unatakiwa kidogo uchangamkie fursa. Umeona, fursa kama hivyo ukiwa mgeni, the wanaita first impression. Umeona? Ndio siku ya kwanza, siku ya pili, wiki ya kwanza unatakiwa kama kuna project, yani uwe mtu wa kujitolea, volunteer, unafanya hivi, unashika hichi, unashika hichi, unafanya hivi. That's hard work. Wazungu wanaita hard work.
Umeona kuendelea au kupata mafanikio katika dunia, it's all about hard work and determination. Sometimes you don't, hautakiwi kukaa pale na kusubiri. Na sasa napunguza kidogo kuongea Kiingereza maana watu wanalalamika Instagram. Sio lazima ukae pale usubiri instruction all the time. Sometimes you have to take your own action. God. Oh my God. Hey, lugha imenipata kusema kweli. Sababu tunaongea Kiingereza muda wote. Sasa nipo jeshini. Jeshi la Marekani, kuna muda gani na nani utaongea naye Kiswahili? So guys, bear with me. Nivumilieni wabongo wenzangu, siku hizi tunaongea sana Kiingereza. Kwa hiyo tuvumilie. Kwa hiyo angalia mazingira nje. Wow, the sunset is beautiful. That's my beautiful car right there. It's waiting. Kwa hiyo guys, ni hivyo nilikuwa nakwambia kwamba ukiwa mgeni katika ofisi, katika kampuni, kama upo jeshini Marekani, kama unataka kujiunga na jeshi Marekani, ukitaka kufika mbali jeshini, ukitaka kweli mafanikio, when we talk about success, we talk about position, we talk about ranks, we talk about money, we talk about power. Hivyo vitu vyote vinahitaji respect. Hauwezi ukapata respect kama ukiwa mvivu. Umeona? Hauwezi ukapata respect hata kama ni sawa ni siku yako ya kwanza. Mi E2, rank yangu ni E2 private, lakini mwakuta pale watu ni masergeant E7, E6, lakini nafanya nao kazi mpaka wenyewe wanasema yes, this guy man. How long you been there? Alafu nawaambia nimeingia, nimetoka kutoka mafunzoni. Yani hawaamini kwa sababu vile na determination navyojituma, yani wenyewe wapo surprise. Wazungu wenyewe wananipigia salute, wanaona ah, jamaa sio kama anajibrag, naongea hivi kama inspiration kwamba kwa wale watu wote wanaonifuatilia kwamba kila kitu kinawezekana. Ndugu yangu, jitume, jitume. Umeona, hamna mtu atakayekubagua kwa sababu ya rangi yako kama utajituma. Hamna mtu atakayekubagua kwa sababu ya kabila lako kama utajituma. Ukijituma na ukajitolea, uka give yourself 100% of your effort. I swear to God, my friend, unaniangalia sasa hivi. Hizi mimi natoaga mafunzo ya bure tu. Umeona, kutokana na experience yangu na maisha. Umeona, kuna watu najua wanajua zaidi yangu, lakini mimi nazungumzia ma experience yangu ya maisha, ninachokijua na share na nyinyi. Jitume, jitume, jitume. Ukijituma hamna mtu atakayekubagua. Kuna watu watasema regardless, kuna watu wapo wameumbwa wao ukifanya vizuri watasema tu bwana jamaa anajituma sana, jiona anafanya sana kazi nini kuliko watu wote. Umeona? That's life, man. That's human being. You have to deal with those kind of people. Lakini usiwape kwamba hao watu wanaozungumza hata kama wanafanya vizuri wawe kikwazo katika maendeleo yako. Watumie kama changamoto ambayo itakupush wewe kufanya vizuri na vizuri kila siku. Wow, this area is nice, you see. They have like a ground, playground over there. I don't know. Hiyo ni nini, kama sehemu ya kucheza sports, some kind of sport, lakini sijui ni sport ya aina gani. Kwa hiyo ni hivyo hivyo. Nilikuwa nataka niwape tu rasha rasha kidogo. I hope soon, maybe next week nitakuwa na interview na dada yetu dating assistance Shena, kila kitu kikaa sawa, sababu yeah, I think next week kila kitu kitakaa sawa, Mungu akijalia. Taingia interview, tuwape, tuongee madini, tubadilishane mawazo guys, na vitu vingi vya kuongea. So kwa nao nilikuwa nataka niwaambie hivyo, jitume, jitume, kila kitu kitakaa sawa katika maisha. It doesn't matter upo nchi gani, umeona, upo bara gani, kokote kunawezekana, maisha yanawezekana ukijituma. That's it. Let me just, I'm tired. I can't wait to go home so I can have a little bit of rest. Umeona? Sababu sisi nakwambia maisha ya jeshini lazima kuamka mapema. Umeona? Siku moja nitawafanyia vlog ya my usual day routine, yani kawaida timetable yangu ya kila siku, au sijui naita routine yangu ya kila siku inakuwaje ya jeshi ukiwa jeshini. Okay guys, mpaka muda mwingine tena. There's another family here, they doing laundry. All right. Oh, kumbe wana hizi hapa pia. Nimependa hii. Hii kama mimi nimekuja na hili ni begi la kujaza nguo chafu za kuja kufanya laundry. So kama una nguo zako nyingi unaweza ukaziweka kwenye begi lako, alafu ukaziweka kwenye hizi kitoroli. Naambia wazungu hawataki shida. Alafu unakisukuma hichi kitoroli mpaka nje ili mradi usiwe ile Kutoka misuli kubeba vitu vizito. Wazungu hawataki shida wenyewe, kila kitu wana. Kwa hiyo unaweza ukaweka hii laundry hapo, alafu ukatoa nguo zako hapo ukaweka hapo, alafu ukawa unasukuma kitoroli bila kutumia nguvu. Umeona maisha ya Marekani, maisha ya Ulaya, wenzetu hawatumii sana nguvu, wanatumia sana akili kuliko nguvu. Kuna sehemu za kuhitajika nguvu watatumia nguvu, lakini most of the part, ndio maana wana mashine ya kila kitu, hata kupaki vitu kwenye mastore wana mashine ya kupaki, yani everything is about here. Ndio maana wanavumbua sana, kwa sababu sisi nyumbani tunataka sana kila kitu tumie nguvu kuliko akili. Umeona, wakati tuna whole ubongo wa kutumia, Mungu ametujalia. Alright guys, sitaki kuongea sana for today, that's all. See you, bye bye, ciao.